Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi yukawiru layla ala an-nahar wa yukawiru an-nahara ala al-layli wa sakhara ash-shamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma. Ala huwa al-azizul ghaffar. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal mu'minati bighayri ma iktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Wa ba'd. Ama hatunabudi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaweza kubakia katika vikao hivi hivi vya imani vinopelekea watu kupandisha imani zao na kukumbushana juu ya majukumu ambayo sisi tunatakiwa tuyatekeleze. Na kwa hilo kila mmoja ni mdeni na anadaiwa juu ya majukumu ambayo tunatakiwa tuyatekeleze kwa ajili ya amali ambazo tutazifanya, maslahi yatatubakia sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu hana shida ya maslahi ya amali zetu. Cha msingi kila mmoja aelewe wajibu wake, na ndiyo maana vinapatikana vikao kama hivi ili kukumbushana wajibu wetu. Baada ya hapo hatuna budi kumhimidi. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna budi kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo tutakumbushana mengi kati ya yale ambayo yanatuhusu ili tuweze kupandisha imani zetu na tujue ule wajibu wetu. Zaidi kati ya hayo mengi, kwa sababu moja katika dini basi huwa ni mengi, lakini mengi katika dunia huwa kidogo na hayafai. Katika machache ni ya dunia ambayo hayafai, na katika mengi basi moja la dini basi huwa ni mengi katika mengi, na ndiyo ambayo mazuri yanostahiki kufuatwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kutekeleza. Ndugu zangu na wapendwa wa Kiislamu, cha msingi kwanza tutayazungumza yale ambayo yatapelekea watu amali zao kuporomoka. Kwa matendo si haba yanafanywa, watu wanajitahidi kufanya ibada au tunajitahidi kwa hali ya kasi kabisa, lakini bado matendo yetu kwa Mwenyezi Mungu yana siri kubwa sana, na huenda tukaenda tukaangukia patupu. Tukiyasema haya, wengine wanasema unajuaje wewe, unajuaje wewe, unajuaje? Pamoja na hayo, kwa kutoa ukali mtu anasema unajuaje, lakini tuangalie yale ambayo yenye kuporomosha amali. Hatuishi nayo, hatutendi. Je, hatujayazoea? Unakuta tumeyazoea na hatuwezi kuyaacha wala kuweza kuhama juu ya hayo. Sasa leo tutapita pita tuyaangalie yale ambayo yenye kuporomosha amali. Na Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah. Hakika wale ambao wenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la'anahumullahu fi dunya wal akhirah, wamelaaniwa hao katika dunia yao na maisha yao ya kidunia na mpaka akhira milele. Wa aada lahum adhaban muhina, na Mwenyezi Mungu anasema tumeandalia adhabu ya kwenda kuwafedhehesha.
Kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna namna nyingi. Kutenda amali ikiwa haikukubaliwa basi ushamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukatenda amali ikawa haikukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu, tusije tukafikiria kwamba tena palipobakia atatutengenezea yeye Allah. Kuitenda amali sivyo ilivyotakiwa ni maudhi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana anakereka Mwenyezi Mungu, na kuna watu amali zao watarejeshewa wao wenyewe kwa sababu hazina mashiko. Amali zitarejeshwa, hazina mashiko, hazina mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala hazina ikhlas. Je, leo sisi tuko wapi? Hebu tuangalie mporomoko wa amali, tuangalie mambo yanavyokwenda na amali zetu tunavyokwenda, na yale ya kuporomosha amali ndo tumeyazoea. Tuko wapi? Basi tujue amali hizo zina maudhi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna watu watakwenda na amali mbele ya Mwenyezi Mungu zilokuwa njema zinaonekana kwa uoni, na mwenyewe akaona kwamba mimi nazo amali njema za kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mtu akiwa na amali njema mbele ya Mwenyezi Mungu anakwenda hana wasiwasi. Na ndio maana mtu akiitwa pengine na mheshimiwa akiwa amevaa full suit na anajua kuongea na mheshimiwa na ana umaarufu, basi anakwenda kwa mheshimiwa hana wasiwasi, na mheshimiwa anampokea. Kwa kuwaje? Anamuona safi ameng'ara, na anamuona ile mitindo aliyokuwa nayo yeye mheshimiwa, na huyo ana shida na mheshimiwa anamkuta yuko vile vile. Lakini akija mwingine tu ambaye hana mtindo kama wake na ustaarabu anaotaka mheshimiwa, mheshimiwa anaanza kukunja uso, huyu anataka nini tena? Na kama uongo jaribu, kamtafute mheshimiwa we, halafu uende na shida zako, uwe na nguo yako inanuka mavumba, halafu umwelekee mheshimiwa, uwe na mashaka yako tele, halafu uwe mtu wa ovyo ovyo, hujakoga vizuri, sijui kama utafika kwa mheshimiwa. Hufiki. Utaanza kudakwa na kuambiwa wewe ni mwandazimu. Sasa mfano huu tunatoa na mtu atakayekwenda na amali ambazo chafu, hazifai, zina madhara chungu mzima, hazielekei kupokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanakuwa watu wengine hawatofika hata kwenye hadhara, hata ile hadhara ya mahkum hawatofika, kwenye kuhukumiwa hawatofika. Malaika wanaambiwa chukueni huyo, hatutaki hata asogee, na huyo hapo muonyesheni amali zake azione. Akiziona tu mtu amali zake, basi ye mwenyewe kashashindwa. Na mwingine anaambiwa hata usisogee, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako itatosha leo kwamba hii ndio hisabu yako. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, kama umejitahidi basi ni nafsi yako hiyo ilokupelekea mpaka ukajitahidi, umeishinda nafsi ukafata ya Mungu, basi umejiokoa nafsi yako mwenyewe. Waman dhalla fa innama yadhillu alaiha, na kama umepotea basi upotevu huo utaangukia adhabu kwenye nafsi yako. Wala taziru waziratun wizra ukhra, na wala hatobeba mbebaji mzigo wa mwingine, kila mmoja atabeba mzigo wake. Na tamko ndo hili hili mzigo, maana vijana na wao wanakwambia vipi, wakimuona mwanamke mzuri anamshawishi mwenzio, anamwambia mzigo huo, mzigo huo. Na tamko ndo hili hili, dhambi inaitwa mzigo, dhambi inaitwa mzigo. Kwa jina jingine inakuwa mzigo, maana mzigo unakuwa mzito. Tena mzigo wenyewe sio kwamba ukifika pahala ukifungua utafaidika, ni mzigo mzito alafu usiofaa. Ndo maana yake, mzigo mzito alafu usiofaa, hauna faida. Kwa hiyo watu tujitahidini, tusije tukamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Unadhifu wa amali zetu zilokuwa njema ukaonekana haupo, ukaonekana umechanganyika changanyika, ukaonekana una mashaka mashaka. Tukiangalia, hebu tuangalie vinavyochafua amali, zikawa amali chafu mbaya, hazipendezi, mpaka zikawa zina chukizo, mpaka Mwenyezi Mungu akawa hataki hata kumuona mfanyaji wa amali au zile amali zenyewe. Mwenyezi Mungu wakati mwingine hataki hata kuwaona wafanyaji wa amali hizo, na wao wenyewe walikuwa wakiona kwamba wanafanya amali njema, au tulikuwa tunaona kwamba tunafanya amali njema. Hebu tuangalie, kila mmoja akakushanya amali zake anazoziona kwamba hizi ninazozifanya zinafaa. Lakini je, kama tutamwelekea Mwenyezi Mungu zitatufaa? Jambo la kwanza, tuangalie sana kiasi ya kuyafanya tunavyofanya, basi iwe kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. La si hivyo tutaingia pabaya, na hakuna linaloharibu amali ya mja ambayo mwenyewe kakubali kwamba amali hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama suala kubwa moja ambalo limejificha kwa watu kama ria. Ria bwana, ria inaongoza kuporomosha amali za watu, na ria ni ushirikina. Hili lieleweke. Mtu akiwa na sifa ya kufanya ria, kuonekana amali anazifanya amali zake njema, lakini akawa anapenda asifiwe, anapenda aonekane, anapenda ajulikane, anapenda aonekane kwamba yeye anafanya amali sana. Anafika mtu anakaa asema, bwana da, jana bwana niliswali sana jana, niliswali sana jana. Ndiyo sema wewe swali, mimi nilitoa sana jana, nilitoa nikawapa mayatima bwana, mpaka wale mayatima nawauliza basi, wanasema basi. Mmeridhika? Wanasema mmeridhika. Niliwaandalia sikukuu safi, mimi sina wasiwasi kwa kuwasaidia mayatima. Amali hiyo imeporomoka. Niliswali sana mimi, amali hiyo imeporomoka. Nilifunga sana mimi, mimi funga za sunna nazo bana, nazo sana mimi, Alhamisi na Jumatatu maishani mwangu nafunga mimi. Kumbe ria tu, anafunga kwa kuambiwa na daktari, bwana funga Alhamisi na Jumatatu, la sivyo sukari itapanda. Kwa hiyo ndio maana anajidai nafunga maishani mwangu mimi, kumbe aliambiwa na daktari funga wewe Alhamisi na Jumatatu, la sivyo sukari itakupanda. Wapo hawa namna hii. Halafu yeye mimi nafanya sana amali mimi, Alhamisi na Jumatatu nafunga za sunna hizo. Ndio namsikia mtu anajisifu namna hiyo, nafunga mimi Alhamisi na Jumatatu maishani mwangu nimeamua hivyo. Kumbe hakufanya kwa ajili hasa ya Mwenyezi Mungu kufanya ile amali kwa kujitakasia matendo yake na kujiwekea sawa baadhi ya matendo ambayo yameharibika, kwa sababu amali hutengenezwa kwa amali. Ile amali njema basi hutengenezwa kwa amali njema, na amali mbaya hutengenezwa kwa amali njema. Amali njema hutengenezwa kwa amali njema. Ikiwa imeharibika, basi kuweko na amali njema ya kuweza kuirekebisha ile, zikiwemo amali za sunna hizo ndio ambazo zinaweka pale kuweka safi ile amali aliyoifanya mja. Na amali mbaya hutengenezwa kwa amali njema, zikiwemo za faradhi na sunna. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, innal hasanat yudhhibna sayiat, unapofanya yale mema kwa nguvu huwa yanaangamiza maovu, yanaangamiza maovu. Sasa leo mtu anafika muda anasema mimi nafunga bwana Jumatatu na Alhamis, sunna hizi nafunga hizi. Kumbe anaambiwa bwana, kama ukufunga Jumatatu na Alhamis ndani ya maisha yako sukari itakupanda. Sasa anahofia kwamba sukari isimpande, lakini hayuko kwa ajili kwamba amekusudia kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwenda katika ule mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo anasema mimi bwana Alhamis na Jumatatu nafunga, sina wasiwasi wote. Lakini unaweza ukamkuta Alhamis na Jumatatu anafunga ndani ya mwezi wa kula mchana huo, lakini unamkuta swala kwake yeye mashaka, haswali haswali kabisa. Si tunawaona baadhi yao wengine maofisini wanaonekana wanafunga Alhamis na Jumatatu, lakini time ya swala hawendi, na watu wanashukuru, wanasema alhamdulillah, bosi wetu bwana anafunga Alhamis na Jumatatu. Wengine wakienda akaombwa hata misaada, anasema msiniombe hizo siku nyingine, njooni siku ya Alhamisi au Jumatatu, kwa sababu ninakuwa nina imani nimefunga mimi. Unaona kazi hiyo? Siku zangu mimi Alhamis na Jumatatu hizo ukija, maana moyo wangu unakuwa uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ria, kufanya amali kwa ria, na jambo lolote ukilifanya liwe jema au baya, ukiingiza ria kuna kitu kinaongezeka. Hata baya, nitazungumza baya itaongezeka kwa namna gani. Na ukifanya zuri ukiingiza ria kuna mambo yanaongezeka, inakuwa sasa tayari huna tena mlipaji. Mlipaji Mungu siye tena, siye mlipaji Mungu. Watakulipa watu walokusifu, watakulipa watu walokusifu kwamba umefanya amali njema unavyojiona, wale ndio watakuwa wenye kulipa na hawana malipo basi, kwa sababu hawakulipi chochote isipokuwa zile sifa zimeshaenea. Na kwa Mwenyezi Mungu ni hasara tu, hakuna chengine chochote, ni hasara. Je, kwa upande wa mabaya kama mtu atakuwa na ria, kwa upande wa mabaya akiongeza ria, yale madhambi yanazidi kuongezeka, kwa sababu anafanya kwa kujiona hasa na kujinata. Nyie nyinyi mnaogopa ogopa ninyi hizi dhambi ndogo ndogo tu hizi dhambi ndogo ndogo hizi, liwati hizi dhambi ndogo ndogo tu hizi liwati hizi, liwati ni dhambi ndogo tu hizi. Na ndio sasa hivi ndio dhambi iloshamiri hiyo. Hiyo dhambi imeshamiri, liwati tunaitaja waziwazi, imeshamiri hususan kwa watoto wa skuli au watoto wa shule, kwa lugha nyingine za wenzetu, watoto wa skuli, liwati, liwati. Tunasema tuna watoto alhamdulillah wazuri tukiwaona, lakini liwati leo kunaogopewa sehemu ya mbele, wanajitahidi kuogopa. Lakini leo kuna mabadiliko sasa, kuna mabadiliko, watu wameona wageuke kwa mlango wa nyuma. Kwa hiyo utawakuta watoto kama hawajaharibika, lakini kumbe watoto hawafai, kwa sababu walikuwa wanaogopa yale maneno ya ubabaishaji, mimba za utotoni. Mtoto haingii mimba, msitubabaishe, hakuna mimba za utotoni. Anopata mimba mtu mzima na akili yake anafahamu hasa. Wakati mwingine ziko lugha hizi za kienyeji yenyeji, tuna matatizo ya mimba za utotoni. Mtoto hapati mimba, mtoto hapati mimba bwana, wala hapati ujauzito, isipokuwa utamfanya jambo ambalo halieleweki, umharibu tu basi, lakini sio kupata mimba. Wanaopata mimba ni wenye akili zao, na wanaoipeleka mimba kwa wale wanawake wana akili zao wote, si watoto. Lewati leo utaona mtoto wako unaye, mashallah, alhamdulillah, mtoto mwari, unahesabu na wari 10, mwenyewe sifu na wari 10, na mwingine anasema hapa nishapata mimi wari 10 hawa, niko mbali hapa. Na uko mbali kweli, na ukuja ukajitizama uko mbali tena, uko mbali tena, uko mbali tena, uko mbali. Katika wari 10 akiwemo mmoja kama mwari kweli, basi bahati yako. Tunayasema haya wazi wazi, wanasikia wanaume wanawake. Hali imekuwa mbaya katika jamii, liwati.
Wa zamani walikuwa na hikima moja, wanamlea mtoto lakini mtoto anachekiwa kama gari inakwenda service. Baba mkali, mama mkali. Lakini leo baba atakuwa mkali, mama anarejesha majeshi. Huyo mtoto wa kike bwana, unamfatafata, unamtaka nini? Aibu hii, we mwanamme, ye mwanamke, na yule ni mwanao. Au ushakuwa unamtaka mwanao, anakutishia kwa kukigeuzia kibao. Kwa kuwa unamfatafata, unataka kujua mtoto vipi hali yake. Umekuwa unamfata mwanao, unamtaka. Asikutishe bwana akakugeuzia kibao, bado haki unayo ya kumwangalia mtoto vipi maisha yake yanakwenda. Lakini zaidi wa kumtumilia ni huyu mama. Zamani ilikuwa mama anaingia ndani na mwanawe wa kike, haoni tabu kupeleka mkono sehemu husika. Ukisema hivyo zishaeleweka. Wewe unatoka wapi saizi? Mbona umekuwa hivyo? Hebu njoo huku. Hakuna junaa wala aibu. Hebu. Haya yameshafanyika na baadhi ya watu walifanyiwa na wanakumbuka. Huu haukuwa ugaidi, ni kuangalia vipi usalama utapatikana vipi. Na mtoto akiona hali yenyewe zinakuwa hivi, nkenda niangaliwe, nkenda niangaliwe. Kwa hivyo anakuwa anachukua tahadhari. Lakini je, leo atatokea wapi mama wa kumwangalia mtoto vipi maendeleo yake, wapi anakwenda? Kwa hiyo imekuwa hata hayo malezi sasa hivi anaria, mimi wanangu wako hivi, mimi wanangu wako hivi, anafanya ria mtu. Wanasoma sana tuition yao. Unajua uko tuition wanafanywa nini? Huko tuition unajua wanalala huko huko hao. Wanalala huko huko. Sasa wewe mtoto alale tuition, akirudi anakusemea kizungu Lakini kizungu hicho kimemtia kizunguzungu mpaka watu wamegeuka. Wakageuka nyuma aliko. Je, tunaonaje sasa? Na sasa hivi kipimo kinaangaliwa, watoto wakiangaliwa, huyu hajaharibika, huyu hajaharibika, huyu hajaharibika, kumbe kaharibika kuliko mungunye. Kaharibika kuliko mungunye. Tutafika wapi? Tutakwenda wapi? Liwatu imetushika, dhambi hii imeenea na inafanywa kwa ria, kama tunavyosema ria, watu wanafanya kwa ria hasa kwa kujiona hasa kwamba sisi tunaonyesha mtindo huu. Leo ukiangalia kwenye simu zao watu zimo liwati, unawakuta watu wanafanyiana liwati, unatangazwa ujumbe wa liwati. Baraka itapatikana wapi? Amali zetu zisiporomoke. Kinamna gani linavyokwenda kwa kasi, hatua yake imechukuliwa kiasi gani? Lakini leo ukiitizama mifuko ya plastiki haipatikani. Watu wamechukua hatua kweli kweli, mifuko ya plastiki hakuna, lakini liwati ipo. Ina maana mazingira ya mfuko wa plastiki na liwati, liwati inafaa katika jamii yaonekana, mifuko ya plastiki haifai. Tutizamane mabwana, hayo yetu sote, msemaji na nyinyi mnaosikiliza. Mifuko ya plastiki haifai, na kweli haifai. Lakini je, liwati ina daraja gani ya kuchukuliwa hatua? Watoto wangapi sasa hivi wa shule milango yao ya nyuma iwazi kabisa? Milango ya nyuma haifai. Watu washaondoa vipeto vyote, watu washatoa vipeto vyote. Aibu, aibu. Haya ni masala bado yanahitaji kuzungumzwa, yanahitaji kurekebishwa. Halafu watu wanaozesha watoto wao kutegemea kwamba mtoto ni mwari na mapesa chungu nzima kujitia kashfa tu. Si bora tunong'onezane, bwana we, tuchukulie huo mzigo tena tustiri, tustiriane.
Kuliko kujide mtoto wetu mali huyo, mtoto wetu mali huyo, huyo mtoto wetu mali bwana, utatulipa bwana. Hapa si mchezo bwana. Haya, unasemaje? Bwana mkubwa akashatiwa pampo na madereva ambao walikuwa hawaangalii hata spidi ya chombo. Dereva mwanamke haangalii spidi, yani anapeleka mafuta tu. Kwa hiyo wanaume sasa tumekuwa tunaongozwa na hawa kina mama, baadhi yao, si wote, kuna wengine mashujaa. Kwa hivyo babake usifanye mchezo kwa mahari ya shilingi 50,000 au 200,000 haijatosha. Sasa utizame ulimwengu, kitanda hakinunuliki, kabati halinunuliki. Kwa hivyo tumwambie kiasi gani? Mwanamume anasikiliza, tumwambie kiasi gani? Utafikiri wameambiwa wao ndio wapange mahari. Mahari mnaambiwa mpange nyie kiasi gani? Mwambie furniture na vitu vya ndani. Kwa hiyo furniture, vitu vya ndani ndio wanaita furniture. Wanamwambia furniture au kwa kizungu, maana siku hizi inaitwa kwa kizungu ili uone rahisi, inaitwa furniture. Maana wengine anakuambia vitu vya ndani, anajua huyu atakamata kichwa huyu. Kwa hivyo tumwambie kwa kizungu ili aone kama mchezo tu. Furniture, sasa tunataka furniture tu. Mwingine anakuambia sasa tunataka vitu vya ndani. Sasa vitu vya ndani usije ukafikiria chango. Vitu vya ndani usije ukafikiria chango. Vitu vya ndani gharama yake ni kubwa mno. Unaweza ukavikuta vitu vya ndani vyote gharama yake kiasi ya milioni 3 au 2.5, uchache milioni 2. Na magari utaambiwa milioni 4. Ina maana uchache unaanguka kama milioni 6 kumtafuta mtoto unaambiwa mwari. Lakini liwati ishafanya kazi na walikuwa wanamuona, ilikuwa kukaa hawezi uzuri. Mbona wewe hukae uzuri, una matatizo gani? Una majipu huku, wala hataki kuangaliwa majipu hayo. Watu wamenyamaza kimya, ana majipu mtoto basi. Basi paka mafuta ya nazi na kitunguu saumu. Huyu kashapakwa mafuta ya nazi na kitunguu saumu tayari, bado kachumbari tu. Hali kama hii sasa unakuta mpaka inafikia muda maghari sasa yanatolewa. Yakitolewa maghari, bwana anapiga kelele, jamani, maghari yangu mmetoa, lakini sivyo nilivyotaka. Mtoto mwari kumpata si masahara. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakaelea watoto wari wakulea tu mbali wako mwenyewe, wa kike wawili wawili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ana wa huwa kahatan, huyo mtu na mimi, akaonyesha vidole viwili, huyo mtu na mimi tunaingia peponi kwa kulea watoto wawili wari. Masahaba wakauliza, je, mmoja je? Wakaambiwa hata mmoja. Ujue si masahara kumlea mtoto mpaka akawa mwari kweli. Mna wari 10 humo ndani, wari kweli. Hapo ndo kazi. Pamoja na kwamba tunaona tunakwenda na amali zetu. Funga ngapi leo? 10. Wari wako 10 kweli? Na wari wako 10. Funga 10 na wari 10. Hawajapungua. Kwa sababu ule wari ni sifa. Mtu kuwa mwari mtoto wa kike ile ni sifa. Sasa je, leo hebu tizama mmomonyoko huu unaotendeka, hali mbaya hivi sasa. Watoto imekuwa hawafai, watu wanapiga kelele, baada ya harusi inakuwa kilio. Mwanamume bwana harusi anajikamata kichwa, pamoja na kwamba kashapelekwa mahotelini akaonyeshwa na biharusi, picha zake anaziona yeye na biharusi wake, mradi anaona raha. Watu wamegharamika kwa kutokana na magari kuwa makubwa. Matokeo yake hakuna chochote kilichokuwepo, ni kujishika kichwa. Bwana anasema, bwana mwenzenu ninateketea.
Zanzibar bye bye. Watu lugha hii hawamuelewi. Wewe unasema Zanzibar bye bye kwa nini? Jamani, Zanzibar bye bye, na mkono anatoa yu. Vipi amechanganyikiwa? Kumbe alitegemea kwamba mke anayemwoa atakuwa mwari. Na hili ndio taabu sasa hivi ilokuweko, kwamba hata wanaume wengine na wao vile vile tayari wameshaharibika. Ukidai mtoto mwari unasema upewe mwari, usije ukalalamika hukumkuta mwari, kwa sababu na wewe unodai sijui kama mwari kweli. Watu wanafikiria mwanamume hawe mwari, kwa sababu neno la wari limeficha tu, kwa sababu ni uzima wake yule, ni uzima wake tu yule mtoto, ndio neno la wari. Huko ndio inapatikana balehe kwa kuficha tu, lakini bado tunataka ule uzima wake. Na mwanamume naye anakuwa mzima kama mwanamke vile anavyokuwa mzima, lakini ishara tu mbalimbali. Na kama uongo, basi na aje mtu ambaye kashafanya tendo nje ya ndoa na yeye ni kijana sharobaro, suruali ashusha mpaka humu, na aje tumtizame sehemu zake, tumwambie kama hukufanya, tutamuelewa, kwa sababu na yeye ile sifa yake ya wari itakuwa imeondoka, anayo na yeye mwanamume, na sio wanaume tunazo kabisa. Lakini aibu hii tunaipelekea zaidi kwa wanawake, lakini na wanaume na wao wanaharibika, na vile vile wengine wamegeuzwa mashoga. Sasa hata amali ikifanywa kwa ria iliyokuwa mbaya inakuwa mbaya zaidi, maana kuna wengine amali mbaya wanaandika kwenye madaftari yao, ikiwa zinaa kashawazini wangapi, ikiwa liwati kashawafanyia liwati wangapi, ikiwa ushirikina kashaua wangapi. Anafanya ria hasa. Na mitaani aogopewe, mimi msinichezee bwana, mimi kidume, uliza uliza, mimi kidume hapa, kidume mimi. Anafanya ria hasa. Na kama mwanga hivyo hivyo anasema na mchezee mtume, mnanijua mimi kama gwiji mtau, mnanijua mimi. Ukisikia naruka ndo mie, wewe ruka kama nzi na kuruka kwako na utatua motoni. Kama toba hakuna, ruka unavyoruka na motoni utaingia. Ndugu zangu na wapendwa wa Kiislamu, tulikuwa tunazishtua nyoyo zielewe dhambi ambazo watu bado tunajikushanyia na mambo ambayo yanaporomoa amali. Ni wakati wake huu, wala msije mkaona labda kwani wakati wake kuyazungumza haya. Haya wakati wake, mambo magumu, mambo mabaya, hali mbaya. Watoto mashuleni wanaonekana wazima, lakini wamefanyiwa liwati na kizaazaa. Wakati wa kuzaa hapo ndio inakuwa balaa. Wanapopata ujauzito watoto na kutaka kujifungua ndio inakuwa balaa. Kuna jamaa mmoja kaitwa hospitali, kila akitaka kuzaa mkewe hapati. Ni hao vijana hao walowahi. Na kwa tamko jingine ambalo wanalinasabisha na tamko la maneno ya kampuni moja inaitwa Tigo, mwisho ile na spelling ya mwisho ile inakuwa oi. Vijana masharobaro wanasema nakula Tigo tu siku hizi. Usije ukafikiri kachukua vocha ya Tigo kanunua katia kwenye simu yake, subutu. Huyo anashughulika na liwati tu. Hatari kubwa sana. Basi kijana yule alhamdulillah, ustadhi mzuri anaeleweka, kufika hospitali anaitwa, anaambiwa mkeo anataka kujifungua lakini haiwezekani, imekuwa tabu na usumbufu. Tatizo ni nini? Ambapo basi wewe huoni haya, sigida ulionayo hiyo na unaitwa ustadhi, haya mambo kuyafanya huoni haya wewe? Jamani, mambo yepi? Nakuuliza, daktari anambia nakuuliza, huoni haya? Hebu jibu kwanza. Yepi haya? Huyu mkeo huku sehemu ya nyuma imekuwa haieleweki. Tukisema sehemu ya nyuma si nyuma ya mlango, mshafahamu, wala si nyuma ya nyumba. Msitake tena tuseme mengi, kwa sababu haya mabaya tunayo Na kila mmoja kawa expert wa hayo, kawa mtaalamu, anajua. Imebakia tena mtu kujizuia yeye mwenyewe tu, lakini yako wazi, wala imekuwa hayana kificho. Na ndo mpaka tukaja tukatangaziwa ndoa za wanaume kwa wanaume. Wanawake hawaolewi, je kuwa wanaume kwa wanaume? Hao wanawake wenyewe hawaolewi, taabani hapo walipo. Halafu mtule tena viroja kwamba wanaume kwa